Katika miziki mingi ya Bongo Flava tumeshuhudia matumizi makubwa ya wanawake wenye ngozi nyeupe kama video vixens au video queens. Hii imejenga taswira kwa jamii kuwa wanawake wanaopendeza au walio warembo zaidi ni wale wenye ngozi nyeupe. Kwa sababu hiyo, mwanamke mwenye ngozi nyeusi, hususan anayetazama TV, ataanza kujitazama kwenye kioo akijilinganisha na wale wanawake weupe aliowaona kwenye video na kuona weusi wake kuwa kama kizuizi cha yeye kukidhi vigezo vya uzuri, na matokeo yake atajichubua. Pamoja na kwamba kabla ya yote alikuwa na uzuri wa asili kabisa, lakini kitendo cha kujichubua kitamfanya aanze kujiamini na kujihisi mwenye thamani zaidi, kwa sababu sasa anafanana na wale wanawake weupe walio mfano wa urembo katika ulimwengu wa Bongo Flava. Tunaona sasa kwamba muziki wa Bongo Flava na vyombo vya habari kwa ujumla vina nguvu kubwa ya kipekee ya kuathiri mitazamo ya jamii na hata kupelekea mtu kubadilisha kabisa mwonekano wake. Aya, embu angalia mfano wa fashion au mavazi. Miaka 5 au 6 iliyopita, suruali za kubana maarufu kama vimodo ndio ilikuwa mtindo na ishara ya ujanja. Lakini leo hii hali imebadilika kabisa. Huu sio ujanja tena, ila huu ndo ujanja. Ujanja ni kuvaa suruali kubwa au jeje kama inavyoitwa sasa. Cha kushangaza ni kwamba uvaaji wa suruali hizi miaka si mingi nyuma kungemfanya mtu achekwe hadi aone aibu. Lakini sasa hii ndo fashion, kuvaa suruali kubwa inayofunika hadi viatu. Mtu anayevaa hivi anatazamwa kama mjanja na anapata likes na comments nyingi za kopakopa. Hii inaonyesha ni kiasi gani Bongo Flava kupitia video na ushawishi wake ina uwezo wa kubadilisha kabisa mitazamo ya jamii. Kwa nguvu hii kubwa ya ushawishi, Bongo Flava ingeweza kutumika kuhamasisha mambo mema na kuwafanya watu hususan vijana kuwa wema. Lakini kwa bahati mbaya sana, mara nyingi mziki huu unahamasisha mambo mabaya.